Nuru ya Familia, Mwamba wa Imani ni kitabu maalum kabisa ambacho kimeandikwa na mkuu wa majeshi Jenerali Salvatore Mabeyo, na sehemu ya mauzo yake imeelekezwa kuisaidia jamii.
Jeshi ni sehemu ya jamii na linatokana na jamii. Kwa ni wajibu wetu kudumisha uhusiano huu katika jamii inayotuzunguka hasa katika makambi yetu. Sasa hivi kuna matishio mengi, jamii ndio iko na watu wengi kuliko sisi. Kwa hiyo tayari kutoa ushirikiano ili tuweze kudumisha ulinzi na usalama wa nchi yetu.
Changamoto tulizokuwa nazo katika msikiti huu, cha kwanza kabisa ni spika. Spika sasa hivi hata kama ukipiga azana nyumba iko hapo mtu hasikii. Na changamoto zingine ni labda kututanulia msikiti wetu. Msikiti wetu ni mdogo, waumini saa zingine wanakuwa wengi kiasi kwamba wanashindwa hata kuwengine na wanaumini kwa nje.
Yeye ameandika kitabu hichi kupitia maudhui ya dini ya Kristo, lakini ina maudhui mapana ambayo inajumuisha jamii yote ya Kristo na Kiislamu. Lakini yote lengo la kuandika kitabu hichi ni kukumbusha jamii umuhimu wa kulea malezi bora kwa watoto wetu ambao ndo msingi wa taifa bora.
Mbali na kiasi cha shilingi milioni 1 kutua katika msikiti wa Madesa, kiasi cha shilingi milioni 1 nyingine ambazo ni sehemu ya mauzo ya kitabu hiki ambacho kimetungwa na Afande Jenerali Salvatore Mabeyo, mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania, kinatua hapa katika kigango cha Madesa, parokia ya Mandela.
Kutoa ni moyo, si utajiri. Alivyotoa hii fedha, ameitoa ili ikaangaze katika familia zote, kwa sababu katika kanisa wanaingia watu mbalimbali.
Na kitendo hicho cha afande mkuu wa majeshi kimeanzisha morali kwamba tunataka tutumie njia zote zile kwa kutumia uwezo wetu si wa shule tuweze kusaidia ujenzi wa mle msikiti, kwa sababu tumekuta ni ujenzi wa ni msikiti wa miti, lakini tumepeleleza pia ni sehemu ambayo mara nyingi wanafunzi wanapita na wanapata dua pale.
Hapa ni katika msikiti wa Madesa unaopatikana katika eneo hili la Msata wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, ambapo ni jirani kabisa na shule hii ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS Kihangaiko. Na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.